Leo naenda kukufundisha types of cable. Sawa, hizi ni aina za waya. Ili uwe fundi mzuri, lazima ujue waya gani inatakiwa ifanye kazi sehemu gani na waya gani haitakiwi kufanya kazi sehemu gani. Kwa hiyo hapa nimekucholea aina tano, sawa, za waya. Hizi ndizo waya muhimu ambazo wewe kama fundi umeme lazima uzitumie. Sawa, ziko takriban aina 7 mpaka 8 za waya, lakini hizi aina tano ndizo waya ambazo fundi lazima uzitumie. Kwa hiyo nitegee vizuri sikio lako ili uweze kupata darasa tamu kweli kweli kutoka kwangu Mwalimu Mtema. Nikwambie, kama bado haujasubscribe basi this is your time, subscribe hapo chini ili usiwe unapitwa na video zote ambazo nakuwekea. Okay. Types of cable. Kuna aina tano muhimu za waya za umeme. Sawa. Aina ya kwanza ni aluminium cable. Sawa. Hii aluminium mara nyingi sana huwa inatumika katika waya ambazo wanatumia TANESCO, zile za kusupply umeme juu, zile umeme mkubwa, high tension tunaita, zile mara nyingi sana zinakuwaga ni aluminium. Sawa. Kwa hiyo waya yoyote unayoiona wewe ya TANESCO ambazo zile nguzo kutoka nguzo moja kwenda katika nguzo nyingine, zile waya ni aluminium. Sawa. Kopa haitumiki kule juu, zile waya wanatumia aluminium. Tumeelewana? Kwa hiyo aluminium mara nyingi sana wanatumia mafundi TANESCO kwa ajili ya kutoa umeme sehemu moja kupeleka umeme sehemu nyingine. Lakini wewe kama unataka kufanya installation katika nyumba yako hautakiwi kutumia aluminium cable. Tumeelewana? Aluminium cable ni special kwa ajili ya kusafirisha umeme katika upande wa TANESCO kule ndio wanatumia aluminium. Tumeelewana eh? Simaanishi kwamba TANESCO hawatumii kopa. Kopa TANESCO wanatumia, sawa, lakini ni kwa uchache sana kuliko aluminium. Kwa hiyo aluminium cable wewe kama fundi umeme unatakiwa uijue sasa hivi, kwa sababu mafundi umeme wengi sana wana ndoto tofauti tofauti. Kuna mtu anasomea umeme ili aje kuwa aajiriwe TANESCO, lakini kuna mwingine hataki hata kusikia kuajiriwa TANESCO. Kwa hiyo endapo una hiyo ndoto ya kuwa mwajiriwa wa TANESCO, basi unatakiwa uitambue hii aluminium cable inafanya vipi kazi. Nakupa homework, tafuta nguzo yoyote ya TANESCO, angalia pale juu kulikofanyika connection, utagundua kuna waya mweupe mweupe aluminium. Na hii aluminium hasara yake ni kwamba ikikaa muda mrefu sehemu ambayo kumefanyika connection, yenyewe huwa ina tabia ya kutengeneza carbon. Sawa, carbon ikitokea kunakuwa na loose connection. Loose connection mara nyingi nadhani mtakuwa mshawahi kukutana nayo, wewe fundi, hata kama sio fundi. Kuna wakati katika nyumba, mtaa wa pili, nyumba inawaka umeme, lakini kwako umeme hauwaki, na kuna wakati unarudi na kuondoka, unarudi na kuondoka. Hiyo tunaita loose connection. Ukienda katika upande wa connection pale juu, kumetengeneza carbon. Kwa hiyo unatakiwa ugonge gonge au utafute soda fulani, siwezi kuitaja jina kwa sababu nitakuwa nawatangazia kampuni nani biashara yao. Ukichukua hiyo ukimwagia pale juu, ile carbon inatoka, maana tatizo linaisha. Okay, hii ndiyo aluminium. Tumeelewana eh? Kama utakuwa na swali kwenye aluminium uta comment hapo chini, nitakujibu wewe binafsi, sawa. Lakini ya pili ni flexible cable. Hii flexible cable huwa tunatumia sasa sisi mafundi umeme, watu ambao tunapiga wiring, sawa. Kwa upande wa TANESCO hapa hawagusi, hawatumii hii cable, sawa. Flexible cable kuna size tofauti tofauti, sawa. Kuna size kuanzia 1, 1.5, oh, what is wrong? Kuna 1.5, 1.5, sawa, alafu kuna 2.5, alafu kuna 4 mm, 4 mm, kuna 6 mm na kuendelea, sawa. Inaanzia kwenye 1.5, sio tu 1.5, Mpaka 0.5 ipo. Hii ni nini? Flexible cable. Na hii flexible cable inafanya kazi ya umeme yoyote ile. Ukichukua 0.5 au 1.5 ukaifanyia wiring fresh kabisa. Na tofauti ya flexible cable na cable hizi nyingine ambazo tutakuja kuziona huku chini, hii ni very expensive. Sawa. Flexible cable inauzwa ghali tofauti na twin cable, tofauti na single core cable. Sawa. Kwa flexible cable ni waya ambayo ndani yake kuna kuaga na tatu core, 3 core. Yani maana yake kuna live, kuna neutral, kuna earth. Lakini pia ukienda dukani wewe unaweza ukachagua unataka flexible cable ya size gani. Ukitaka 2.5 ya 3 core utapata. Ukitaka 2.5 ya 4 core utapata. Yani 4 core maana yake ndani yake zinakaa waya ngapi? 4, ambazo 4 core kama unaenda kufanya kazi ya 3 phase, hiyo ndio utakuwa unaitumia huko. Lakini kama unatumia single phase, maana yake wewe unahitaji kutumia 3 core ambaye ndani yake kuna waya tatu, earth, live pamoja na neutral. Hiyo ndio inaitwa flexible cable. Watu wengi sana wamekuwa wakiogopa flexible cable wakidhani kwamba haistahili kufanyiwa wiring. Hii ni cable ni bora, ni imara kuliko hizi cable, twin cable, single cable. Lakini yenyewe bei yake kidogo imesimama. Sawa, hii ndio tunaita flexible cable. Sawa. Kama utakuwa na swali au hujaelewa kwenye flexible cable, unaweza kauliza hapo chini. Sawa. Hii nyingine inaitwa armored cable. Armored cable hii ni cable ambayo inabeba umeme mkubwa. Sawa. Armored cable sitaki kusema kwamba inabeba tu umeme mkubwa. Unaweza ukaitumia armored cable kwenye wiring yako ya taa. Taa lakini sio hizi za ndani. Taa zile kwa mfano una spotlight ziko nje zile taa, unaweza kutumia armored cable. Na nikwambie tu armored cable ipo iliyoanzia 1.5. Sawa? Ipo ambayo imeanzia 1.5. Ipo ambayo imeanzia 2.5. Ipo ambayo imeanzia 4 mm, 6 mm mpaka 40 mm ipo, mpaka 70 mm ipo. Huo uko kwenye 70 mm, hiyo tunatumia katika kubeba umeme. Kwa mfano katika transformer, TANESCO anapokuja kufunga transformer katika gorofa labda, umeme utakaotoka hapo kutoka kwenye transformer kwenda ndani katika paneli zako, ndio tunatumia armored cable ambayo size yake inakuwa ni kubwa. Sawa eh? Hii ndio inaitwa armored cable. Kwa mtu akikuuliza swali hivi, armored cable ni cable ya aina gani? Tuambie hii ni cable ambayo mara nyingi sana tunatumia kwa ajili ya kubeba umeme mkubwa kutoka sehemu fulani kwenda kwenye sehemu fulani, umeme mkubwa. Maanake hii mara nyingi inaendaga kwenye transformer, inachukua umeme kwenye transformer inapeleka ndani kwenye panel. Lakini ukitaka kutumia 2.5 kwa ajili ya kufanyia wiring yako ya taa unatumia, lakini taa hizo hakikisha ziwe na watts kubwa, kwa sababu disadvantage ya kutumia armored cable, yani kwenye taa ambayo ina watts ndogo, armored cable ya 2.5 ukaitumia kwenye taa ya watts ndogo. Kwa mfano taa yako let's say ina wati 5, alafu ukaenda kuifungia waya mkubwa, maana yake taa yako itakuwa inaungua. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja, ukiona nyumbani kwako taa zinaungua mara kwa mara, basi ujue kitu ambacho kimetokea katika wiring yako ni hivi: ile taa ambayo inapokea moto, balbu ambayo umeinunua inapokea moto, inaungua mara kwa mara, basi ujue ni kwamba saizi ya waya ambayo imekuja katika holder, ile saizi ni kubwa, halafu taa yako ina watts ndogo, kwa hiyo taa inashindwa kupokea moto mkubwa ambao unatoka katika waya. Kikawaida waya inapokuwa kubwa, saizi ya waya inapokuwa kubwa, basi na current ambayo inapita ndani ya waya inakuwa kubwa. Nikizungumzia current inamaanisha umeme. Waya inapokuwa ndogo, umeme unapita mdogo, lakini waya inavyozidi kutanuka na umeme unazidi kutanuka, maanake unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ukiweka balbu yako ya ampia 5, ya watts 5, halafu saizi yako ya waya ukatumia 4 mm, utegemee kwamba hiyo taa itakuwa inaungua mara kwa mara. Kwa hiyo kuanzia leo, baada ya kuona video hii, ni kwamba Kama unasumbuliwa na kuunguliwa na taa mara kwa mara, basi rekebisha wiring yako haraka iwezekanavyo, lakini usipofanya hivyo maanake taa zako zitazidi kuungua, au uweke taa yenye watts kubwa ambayo itaweza kuhimili current ambayo inapita katika ule waya. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hii ndio ilikuwa armored cable. Pia kama hujaelewa kuhusu armored cable, unaweza ukanipigia simu katika namba zangu hizo hapo, au ka comment nikakujibu. Sawa. Hii inayofuatia hapa, hizi hapa. Hizi single cable. Single cable ni waya ambazo ndo tunatumia sasa mara kwa mara unapoenda kufanya wiring. Single cable ndo waya ambazo tunatumia. Lakini hii single cable mara nyingi sana huwa inatumika katika majumba makubwa makubwa, kwa mfano kama magorofa. Sawa. Sisemi kwamba wewe mwenye nyumba ndogo hautakiwi kutumia single, hapana, unatumia vizuri. Lakini tofauti ya single cable na twin cable ni bei. Bei ambayo utanunua twin cable na single cable inakuwa ni vitu viwili tofauti. Hii single cable kidogo iko juu, alafu twin cable iko chini. Kwa hiyo single cable tunatumia single cable kwenye installation ambayo hatufanyi connection. Sawa. Unapotaka kufanya wiring, wiring ziko aina mbili. Wewe fundi ambaye unataka kuwa fundi mzuri upate sifa kubwa kubwa, wiring ziko aina mbili. Kuna wiring ambayo hautakiwi kufanya connection, sawa, alafu kuna wiring ambayo unatakiwa ufanye connection kule juu. Kwa hiyo ukitumia single cable una uwezo wa kufanya wiring yako ambayo haufanyi connection, sawa. Yani maanake waya zinakuwa zinapita zinapita. Nilishafundisha, kama unataka kupata hiyo video wewe nicheki tu WhatsApp, nitakutumia hiyo link ya hiyo video ambayo utajifunza jinsi ya kupiga wiring bila kufanya connection. Yaani maanake wewe kama una nyumba yako hautaki short, basi nunua waya wa single cable ili ufanyie wiring katika nyumba yako, lakini hakikisha fundi anajua kutumia hii waya, kwa sababu mafundi wengine wanapewa single cable lakini hawawezi kuitumia. Matokeo yake wanaifanya inakuwa kama twin cable, yani wanafanya wiring lakini wanakatakata, wanafanya connection. Hii ilikuwa ni single cable, lakini hii single cable ipo pia red, black pamoja na earth yake, sawa eh? Kwa waya nyingine ni twin cable. Hii twin cable hakuna mtu yoyote ambaye haijui. Ni waya ambazo tunafanya wiring kwa asilimia naweza kusema 80 za nyumba za uswahilini ndio tunatumia hizi twin cable. Twin cable yenyewe ina insulation kwa nje, alafu ndani yake kuna live, neutral pamoja na waya ule wa earth ambao uko uchi, sawa, ndio tunaita twin cable. Hii bei yake ni rahisi, huwezi kulinganisha na single cable wala flexible cable. Kwa hizi ndizo zilizokuwa aina ya waya, lakini nataka nikwambie sasa kitu ambacho kitakupa faida wewe fundi. Ukipigiwa simu kuanzia sasa hivi, kuna shida katika main switch, labda main switch ina trip mara kwa mara, kuna MCB ina trip mara kwa mara. Unapoitwa sehemu yoyote kurekebisha short au wewe unaenda kufanya wiring, nisikize vizuri hapa. Mara nyingi sana nimewaambieni kuna size ya waya tofauti tofauti, sawa. Kuna 1.5, 2.5, 4 mm, 6 mm, lakini pia kuna 16, kuna 10 mm. Zote hizo ni size za waya. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kwamba 1.5, hii 1.5 ni kwa ajili ya taa, sawa, wiring yote ya taa, light namaanisha, sawa eh? Wiring yote ya taa. Lakini pia 2.5 hii tunaitumia katika switch socket, sawa, switch socket. Alafu hapa utaweka AC, utaweka hapa heater, namaanisha water heater ile, sawa eh? Alafu kingine utaweka pampu. Kama unafanya wiring ya pampu, basi utatumia 2.5, sawa. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi unatakiwa uzingatie kwamba saizi ya waya ya 1.5 inatakiwa iwe special kwa ajili ya wiring ya taa, lakini namaanisha taa zile ambazo zina watts ndogo. Nazungumzia electrical installation ya nyumbani, majumbani, sio viwandani. Sawa? Kuna umeme wa majumbani na viwandani. Viwandani unapoenda kufanya wiring yako, sawa, ya viwandani kule kuna mataa yale makubwa, kuna ma spotlight. Kwa hiyo spotlight hauwezi ukaiwekea 1.5, maanake hii waya itakuwa ina heat. Ukiweka katika taa kubwa, waya mdogo ukaiweka katika taa kubwa, maanake hii waya itakuwa inafanya nini? Ina heat, inazidiwa. Kwa hiyo unaangalia wewe, nyumba za kawaida unatakiwa utumie 1.5, sawa? Tumeelewana eh? Lakini pia 2.5 ni kwa ajili ya switch socket. Switch socket ni zile switch ambazo tunachajishia simu. Water heater nadhani mnaijua. Air condition AC mnaijua. Pampu ni ile pampu ya kuvuta maji kutoka kwenye kisima kuja kwenye tenki, maanake tunatumiaga size ya 2.5. Sawa, tumeelewana? Sasa basi kuna kitu kinaitwa 4 mm. Hii 4 mm ni size ya waya ambayo hii mara nyingi sana tunaweka katika kuka. Sawa, jiko la umeme lile tunatumia 4 mm au 6 mm. Sawa. Sasa nataka nikupe faida moja ambayo kwa nini nimekuelekeza jinsi ya kutumia hizi saizi za waya. Kosa ambalo utakuja kulifanya ni kwamba 4 mm ukaitumia kwenye taa, kwenye wiring ya taa, kitu gani ambacho kitatokea? 4 mm ni kubwa, maanake taa zako zitakuwa zinafanya nini? Zinaungua mara kwa mara. Lakini pia 1.5 ukaja ukaitumia kwenye kuka, kitu ambacho kitatokea ni kwamba hili jiko la umeme linabeba watts kubwa. Ukiwekea waya 1.5, maana yake hii waya itakuwa ina heat. Sawa, kwenye main switch yako umeweka kwenye MCB ya 20, waya ni MCB ni ampia 20, waya ni 1.5. Ukiweka hapa, maanake hii MCB itakuwa inazidiwa. Sawa, inazidiwa. Jiko kule likifanya kazi, MCB inazidiwa kwa sababu hii waya itakuwa ina heat. Waya ikihit, kitu ambacho kitapelekea MCB itafanya nini? Ita trip. Ikisha trip tu, maanake wewe utakosa umeme, utaitwa fundi. Fundi ukishaenda hapo utakuta kuna MCB imetrip. MCB iliyo trip ile ukiipandisha itakubali, lakini yule mwenye jiko akitumia tena itafanya nini? Itashuka. Kwa sababu gani? Umetumia waya mdogo kwenye kuka. Tumeelewana? Kwa hiyo unatakiwa uzingatie kwamba 4 mm iwe katika upande wa nini? Wa kuka. 1.5 kwa ajili ya taa, 2.5 kwa ajili ya switch socket na kila kitu. Lakini hakuna hasara ya kutumia 4 mm kwenye wiring ya switch socket, hakuna. Sawa? Lakini mbaya zaidi ukitumia 4 mm kwenye 1.5 kwenye upande wa taa, hiyo ndio inakuwa na hasara. Nikwambie tu mwanafunzi wa darasa la umeme, tukutane wakati mwingine. Huu ni mwanzo tu. Darasa lijalo nitakuja kuelezea madhara ya kutumia MCB ndogo katika kwa mfano kama kwenye DP switch, kwenye AC, ukitumia MCB ndogo nini ambacho kitatokea. Nikwambie tu ulikuwa na mimi mwalimu wako Mtema, tukutane katika darasa lijalo. Thank you so much.